Leo nasikia msukumo wa kwenda kuwaombea watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Kama una tatizo la vidonda vya tumbo, tumbo linakusumbua, maombi haya yatakufaa sana. Unasikia kama kuna vitu vinasumbua tumboni, kuna uvimbe, kuna vitu vielewelewi kwenye tumbo lako, unasikia tumbo linajaga gesi. Mungu wa mbinguni anaweza kukufungua. Hashindwi na utaratibu na majibu ya kidaktari. Mungu anaweza kukuhudumia. Lakini pia nataka niombee watu ambao viungo vya miili yao huwa vinakufa ganzi. Wewe unanisikia, kuna viungo huenda ni mikono au miguu huwaga inakufa ganzi. Wakati mwingine unaweza kaona ni jambo la kawaida, mwingine ni roho ya kurithi. Huenda jambo hilo alikuwa nalo mama yako, baba yako au mtu wa karibu, linaendelea, naona alichukulia kawaida. Wakati mwingine ni mambo ya kiroho ya kuyashughulikia. Lakini pia nataka nikaombe na watu ambao wana matatizo ya macho. Kama macho yanakusumbua, maombi haya yatakufaa. Lakini pia nitaenda kuomba na watu ambao wana matatizo ya miguu kuwaka moto. Viungo vya miguu vinawaka moto wakati wa usiku, na watu ambao wanakosa usingizi wakati wa usiku. Unatamani ulale, lakini unaona kuna vitu vinatokea, unakosa usingizi, unakosa amani, unakuwa na hofu, moyo wako unakuwa na woga kama kuna jinamizi lilikukaba, kama kuna kitu kilikuwa kinakuondolea amani yako. Maombi haya yataenda kuhudumia maisha yako na kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia nitaenda kuwaombea watu ambao wana matatizo ya kutumia dawa mara kwa mara. Yaani ni kwamba mwezi hauishi mpaka amekunywa dawa. Mwezi hauishi mpaka gonjwa limejitokeza, mpaka tu ametumia dawa. Na mwingine anatumia madawa siku zote ili aweze kupata uponyaji wa jambo fulani au utulivu wa jambo fulani. Mungu wa mbinguni ataenda kuwafungua. Na wewe mwingine ambaye unahitaji maombi na maombezi kwa ajili ya afya na mahitaji yengine, naamini Mungu ataenda kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikwambie, maandiko matakatifu yanatutia nguvu ya kwamba kuna namna ambavyo mambo kama haya yaliwahi kutokea. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Ni kwamba kuna watu ambao wanaonekana ni wazuri kwa nje, wanaonekana wamependeza vizuri, lakini ndani yao kuna mapooza. Ndani yao kuna mapooza. Unaweza ukaonekana uko vizuri, mtu akikuangalia nje akaona kwamba uko sawasawa, hauna udhaifu, lakini ndani yako kuna mapooza. Na mimi nimekuja kama mtumishi wa Mungu kwenda kuyaondoa kila mapooza, kwenda kuondoa kila vitu ambavyo havifai katika mwili wako kwa jina la Yesu. Huenda kuna namna ambayo wewe mwenyewe umejikatia tamaa, umekuwa kwenye hali hiyo kwa muda mrefu, umehangaika kwa vidonge, umehangaika kwa matibabu, mambo mengine yamekukatia tamaa, lakini nasema leo utaenda kufunguliwa. Ukiamini utaenda kuona ukuu wa Mungu. Ukiamini mahali ulipo utaenda kuona uponyaji. Nasema kwa jina la Yesu, kila mapoza, kila namna yakakuachie katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, Nabii Elisha alipoambiwa habari ya yale maji ya mahali pale, alichokifanya, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 21, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Nami nasema kwa jina la Yesu, nasimama kama Nabii Elisha, ninaenda mpaka mahali ambapo kuna chanzo cha uharibifu, mahali ambapo ni chanzo cha matatizo hayo, ninaenda kuomba nguvu ya Mungu ishuke katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali hapo, gusa. Huenda katika imani na maombi ya siku ya leo ukaenda kupokea muujiza. Bwana Yesu, nimeinua mkono huu na mtu huyu amegusa mahali panapomsumbua. Baba, kupitia jina lako tunaamini ya kwamba uko uponyaji. Nami saa hii ninatuma uponyaji kwa mtu huyu. Huenda ananisikia, kuna mahali amegusa, mwingine anakosa usingizi, ameinua mikono yake juu. Mwingine Bwana anahitaji jambo fulani, ameinua mikono yake juu, ishara ya kusalenda mbele zako na kuhitaji kupokea kutoka kwako. Nikiwa kama mtumishi wako, ninasimama kila kinyume na mipango ya giza. Ninaamuru Bwana, mahali ambapo ni chanzo cha matatizo hayo pakaachie kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo ni chanzo cha mapooza katika mwili huo, naamuru sahihi kila madhabahu ya giza toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za kipepo Toka kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya giza, ninakuamuru kwa sauti hii, ipenye mpaka ndani ya masikio, ipenye mpaka ndani, mpaka ndani, ingie mpaka ndani. Ninaenda kuamuru roho za mapooza, roho za uharibifu, roho za mateso, roho za vitu kuuma, roho za maumivu, toka kwa jina la Yesu. Toka hayo mateso kwa damu ya Yesu. Ninakuapisha, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Naona nguvu ya Mungu, naona mtu mmoja anafunguliwa. Naona madhabahu za giza zinapiga kelele. Utasikia kuna viungo vinatetemeka kwenye mwili. Utasikia ganzi inakimbia. Utasikia miguu iliyokuwa inawaka moto, utaona kama inachoma choma. Utaona kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani yako, utasikia kusisimuka. Maana uwepo wa Mungu unaopita sio wa kawaida. Naipenyesha nguvu ya Mungu mahali ulipo. Iingie mpaka kwenye chanzo cha matatizo. Iingie mpaka mahali ambapo unasikia maumivu. Iingie mpaka mahali ambapo unasikia mateso. Hapo ulipogusa, nami nagusa kwa damu Yesu. Nguvu ya Mungu iingie. Toka mateso, toka malazi, na tapisha kila roho za giza. Tapishwa, tapishwa kila ulicholishwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga. Na tapisha kwenye tumbo hilo, vidonda vya tumbo, yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu. I command in mighty name of Jesus. Na yeyusha kila vidonda, na yeyusha kila uvimbe, yeyuka kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji mahali ulipo. Pokea uzima mahali ulipo, kwenye mwili huo, kwenye kidonda hicho, na amuru uponyaji uingie. Na kataa mateso. Saa hii pokea uzima, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Kama kuna mahali unasikia kama panauma, endelea kupagusagusa mahali hapo. Endelea kupagusagusa, endelea kupagusagusa. Reba ya ndalabasaya. Natamka uponyaji juu ya mahali hapo. Natamka uzima juu ya mtu huyu ambaye nimeungana naye katika maombi. Ninaamuru uponyaji uingie ndani yako, uponyaji uingie ndani yako, kwenye mwili wako, kwenye ngozi yako, kwenye afya ya mwili wako, kwenye huo mwili, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye magoti, kwenye viungo hivyo ambavyo vinaishiwa nguvu, viungo hivyo ambavyo vinakaza, naamuru uponyaji. Ewe viungo legea, kaa vizuri kwa jina Yesu. Napiga madhabahu za giza, napiga kila maonezi, roho za kulisi, toka kwa jina la Yesu. Toka roho za kulisi, hofu ya kulala wakati wa usiku na iamuru iondoke. Roho ya kukosa usingizi naamuru ikuachie, naamuru ukalale kama mtu wa kawaida. Kila vitu vinavyotishia usiku, hofu ya giza, hofu ya mauti, hofu ya kipepo, toka kwa jina la Yesu. Achia nyumba hiyo, achia nyumba hiyo, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu. Nguvu ya Mungu ipite, moto wa kimbingu upite, kama moto wa Nabii Elia ulivyoshuka kutoka mbinguni, ushuke mahali hapo, ushuke mahali hapo. Huo unapita, huo unapita, huo unapita, huo unapita. Hiyo nguvu ya Mungu inapita. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa mahali ulipo, na uzao wako, na tumbo lako, na kazi yako, na maisha yako, vyote vifunguliwe, vifunguliwe kwa jina la Yesu, vifunguliwe kwa jina la Yesu. Kila mahali ulipoandikiwa utashindwa, natamka ukashinde kwa jina la Yesu. Mikono yako naikomboa, mikono hiyo naikomboa, unyayo wa miguu yako na ukomboa. Kila adui shetani ambaye anachezea nyayo zako, aliyeiba hatua zako, ili usipige hatua, ili usiwe mzima, ili usiinuke tena, nakomboa nyayo za miguu yako. Maana maandiko yanasema kila atakapokanyaga nyayo za miguu yetu Mungu ametupa. Nami nasema pokea kumiliki na kutawala, nguvu ya kumiliki na kutawala, ukamiliki maisha yako, ukamiliki ndoa yako, ukamiliki kazi yako, ukamiliki elimu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naona watu wanafunguliwa, naona nguvu ya Mungu inakufungua mahali ulipo, naona uwepo wa nguvu za Mungu uko mahali ulipo. Rebo ya ndarabasaya, mshukuru Bwana mahali ulipo, maana kuna muujiza umetendeka juu ya maisha yako, kuna muujiza umetendeka juu ya maisha yako. Nimefuta magonjwa, nimefuta magonjwa. Huenda unaomba kwa niaba ya mtu fulani, nasema huyo huyo ndugu yako, kwake nimefuta magonjwa, ukapokea ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaona maombi haya kama ni maombi ya kawaida, lakini kuna nguvu ya Mungu ya uponyaji ikiwa tu umeamini. Ninaamini kwamba kuna namna ajabu Mungu anakuhudumia. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Sema tu amina. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Sema amen. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Funguka, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Mateso yote nimeyafuta kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho isikurudie tena katika jina la Yesu Kristo. Jaribu tena lile jambo ambalo ulikuwa ulioni, ulikuwa unaona haliwezekani. Jaribu tena, jaribu tena kwa imani. Jaribu tena kama utaendelea kusikia maumivu. Kama utaendelea kusikia maumivu, jaribu tena. Raba ya ndosaya.
Ribayando saya rebo shatarabayando. Asante Bwana Yesu kwa sababu mtu huyu umemfungua na kumtenganisha na kila magiza, mateso, hofu, magonjwa yote Bwana umeyaondoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kawe mzima kama alivyoona na kuamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeungana nami katika maombi haya. Ninaamini Mungu amekuhudumia kwa namna ya ajabu. Unaweza ukaendelea kurudia rudia maombi haya ili kuweza kupata nguvu ya Mungu zaidi. Lakini nasikia msukumo wa kwenda kuomba na maji. Leta maji, chukua chombo ambacho kina maji, niyaombee maji hayo. Nasikia Roho Mtakatifu ananipa msukumo. Bwana Yesu, mtu huyu amechukua maji haya kwa njia ya imani. Ninaomba Bwana nguvu yako iingie kwenye maji haya. Nguvu yako Bwana ya uponyaji ingie kwenye maji haya. Ninaamini kwamba Mungu una nguvu kupita maelezo ya kawaida. Na ndio maana kulikuwa kuna birika lililoitwa birika la Siloam, ambalo birika hilo watu walikuwa wakiingia mahali pale baada ya nguvu ya malaika kutibua yale maji, watu walipokea uponyaji. Nami nasema maji hayo ninayatibua yakawe maji ya uponyaji, yakawe maji ya muujiza, yakawe maji yenye nguvu za Mungu. Maji haya yanabadilisha kutoka katika matumizi ya kawaida na yapeleka katika matumizi ya kiroho. Pokea muujiza maji, pokea nguvu maji. Ninakuombea maji mahali ulipo, pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maji haya yatumie kama kulikuwa kuna kitu ambacho ulikuwa unaona bado kimekaza, nyunyizia maji, nyunyizia maji. Kama ni kwenye miguu yako, paka maji yao, sema kwa damu ya Yesu. Kama kwenye nyumba yako ulikuwa unaona vitu ambavyo vielewelewi, chukua maji hayo nyunyiza, sema kwa damu ya Yesu. Kama ni tumboni ulikuwa unaona vitu havielewelewi, kunywa maji haya, sema kwa damu ya Yesu, kila roho za giza zikavurugike, mipango ya shetani ikavurugike. Kama ni watoto walikuwa naumwa, watoto walikuwa wanakojoa kitandani, hali hii umechoka nayo, maji haya ambayo nimeombea ni maji yenye nguvu ya Mungu. Kama kuna roho ya kulisi na mpango wa giza, unaenda kuachia katika jina la Yesu. Amina kwamba mkono wa Mungu uko mahali hapa. Amina kwamba nguvu ya Mungu iko mahali hapa, na nguvu ya Mungu itaenda kuwaweka huru katika jina la Yesu. Yatumie maji haya kwa matumizi ya imani, matumizi ya kiroho, wala usiyaunganishe na matumizi ya kawaida. Ni matumizi ambayo utakapoyatumia kwa namna ya kiroho, kuna nguvu kubwa ya Mungu na kuna mambo yataenda kutendeka. Wako watu ambao kwa maji haya maadui zao wataenda kuonekana. Wako watu ambao kwa maji haya wataenda kugundua vitu vilivyokuwa vinaendelea kwa siri katika jina la Yesu Kristo. Wacha nichukue muda huu kuwaombea wale watu ambao wamejiunganisha na madhabahu kwa sadaka zao za ujenzi, sadaka za injili, na katika sadaka hizo wacha niziombee. Huenda ni wewe ambaye unanisikia, ulijiunganisha kwa sadaka yako ukasema wacha nimtolee Mungu kwa njia ya imani, maana naamini Mungu ni Mungu mwenye nguvu kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana amekutolea sadaka ya ujenzi, mwingine amekutolea sadaka ya injili, mwingine amekutolea 1 ya 10, yani fungu la 10, zaka. Baba, ukambariki kila mmoja. Huenda kwa wakati mwingine nikashindwa kuombea vizuri, lakini uko Mungu ambaye unaweza kutusaidia kwa mahitaji yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu anayetuombea kwa kuugua isivyoweza kutamkwa. Bwana Yesu, naomba kwa zaka hii ambayo mtu huyu ameitoa, kwa fungu la 10 ambalo mtu huyu ametoa, kwa sadaka ya shukrani ambayo mtu ametoa, kwa ajili ya sadaka ya ujenzi ambayo mtu ametoa, sadaka ya injili ambayo mtu ametoa, Bwana ukambariki na kumuongezea, asione kupungukiwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka ziwe pamoja na wewe, ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe utokapo. Mungu akakuongezee na sadaka hii ikawe hazina katika ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru maana utaenda kuwabariki kwa jina la Yesu, amen. Huenda na wewe unatamani ushiriki pamoja nami katika kufanya kazi ya Mungu kwa kumtolea Mungu sadaka ya ujenzi. Tuko tunaendelea na ujenzi, lakini pia tuna uhitaji wa kununua kabisa eneo. Ninaamini kabisa kwamba Mungu anaweza akakugusa ukiwa unasikia amani, unatamani uungane nasi katika ununuzi wa kiwanja na ujenzi, basi unaweza ukashiriki kwa sadaka yako, chochote kile ambacho Mungu amekubariki. Ikiwa unatamani utoe kitu kama ni bati, simenti, viti, vyombo vya kazi ya Mungu, unaweza ukashiriki kwa namna ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza na itakuwa ni baraka kubwa kubwa. Au unatamani ushiriki kumtolea Mungu sadaka ya injili, Mungu atakubariki. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mtu huyu ukambariki naye na kumuongezea na kumkumbuka katika mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo, amen.